Hakikisha umesubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Tukitazama mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika ligi kuu soka Tanzania bara na michezo kadha wa kadha. Na sasa tuwape jicho vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans, ambao wapo kileleni mwa msimamo wa ligi wakiwa na jumla ya alama 19, wakipata matokeo ya ushindi katika michezo 6, wakitoka sare mchezo mmoja. Rekodi ya kipekee ambayo kunayo msimu huu ni kuibuka na ushindi katika michezo mitano mfululizo kabla ya kwenda kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo katika dimba la Ilulu mkoani Lindi, na siku mbili zilizopita wamepata matokeo ya ushindi mabao 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza kule mkoani Mbeya katika dimba la Sokoine. Young Africans msimu huu imekuwa timu bora mpaka hivi sasa. Kuna maeneo machache ambayo wameendelea kuimarika. Eneo pekee ambalo wamekuwa bora zaidi ni katika eneo lao la ushambuliaji. Misimu miwili iliyopita ukiitazama Young Africans namna ambavyo walikuwa wanajitengeneza kwenda kushambulia ni tofauti na picha ambayo wamekuja nayo msimu huu. Msimu huu imekuwa ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Ukirejea michezo yao takriban 7 ya msimu uliopita, ukitazama michezo mitano yao ya kwanza, waliweza kupata matokeo katika michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja. Walitoka sare yao ya kwanza katika ligi na ndio ulikuwa mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons bao 1-1. Baada ya hapo wakawa wanashinda, lakini ilikuwa ni kwa kusuasua. Itakumbukwa zaidi ushindi wa dakika ya 86 kwa bao la jioni kabisa la Lamine Moro dhidi ya Mbeya City katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Itakumbukwa pia kwa bao la Mukoko Tonombe katika dimba kule Kaitaba mkoani Kagera, lakini kadhalika dhidi ya Mtibwa Sugar bao la Lamine Moro kwa njia ya kona. Kwanza ukitazama mazingira ya mabao ambao walikuwa wanafunga msimu uliopita, kuwa ni mabao ambayo yanatokana katika mipango ambayo ya ile sio movement zile za moja kwa moja, sio direct movement useme timu imetengeneza bao kwa kupiga pasi 5, pasi 10, haikuwa hivyo. Mchezo ambao Young Africans walicheza kwa ubora mkubwa na wakaonesha kitu kidogo ulikuwa ni mchezo dhidi ya Coastal Union. Mara baada ya matokeo ya mchezo huo waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, na kocha Zlatko Prikotic akaweza kufukuzwa, akaja kocha Cedric Kaze. Baada ya kuja kocha Cedric Kaze, mchezo wake wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania akiibuka na ushindi wa bao 1-0, bado mazingira ya Young Africans katika mchezo hayakuwa bora sana mpaka wakaenda kutoka sare bila kufungana dhidi ya Gwambina, na wakaja wakacheza dhidi ya Simba na mchezo ukatamatika kwa sare ya bao 1-1. Ukitazama mazingira ya michezo yote hiyo hayakuwa mazingira ambayo yalikuwa yanaonyesha Young Africans kwanza kuimarika zaidi katika kadri kila siku walivyokuwa wanazidi kucheza, lakini kubwa zaidi utengenezaji wa nafasi haukuwa bora na hata zile zilizokuwa zinapatikana matumizi yake hayakuwa makubwa zaidi, tofauti na ambavyo wako msimu huu. Msimu huu ukitazama Young Africans wana mgawanyo wa mabao. Unamtazama mtu kama Fiston Kalala Mayele kwa sasa na mabao 3, unamtazama Faisal Salum na mabao 3, unamtazama Saido Ntibazonkiza na mabao 2, Yezidu Kapel Moloko ana mabao 2, na timu kwa ujumla wake imeshafunga mabao takriban 12 mpaka hivi sasa na kufunga mabao 2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza mgawanyo wa mabao ambao upo katika kikosi cha Young Africans, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo timu imekuwa ikiongeza ubora kadri siku ambavyo zimezidi kwenda. Hiki ndio kitu cha kipekee zaidi ambacho msimu wamekuwa nacho. Kitu kikubwa zaidi ni kwa namna gani sasa Young Africans wanaenda kuongeza kuwa na muendelezo kwa ubora huu ambao wamekuwa nao. Ukiwatazama msimu uliopita, kitu ambacho kilienda kuwaharibia na kukosa matumaini ya kuchukua ligi ni sare nyingi ambazo walitoka. Young Africans msimu uliopita wametoka sare takriban 11. Msimu wa nyuma kabla msimu uliopita walitoka sare takriban 15. Lakini mechi ambazo walipoteza msimu uliopita wamepoteza mechi 2, wamefungwa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union na walifungwa bao 1-0 dhidi ya Azam FC. Nje hapo wamekuwa wao ndio timu iliyofungwa michezo michache zaidi kwa msimu uliopita. Ukiwatazama wapinzani wao kwa maana ya Simba Sports Club ambao wameibuka kwa mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, walipoteza michezo mitatu, walipoteza dhidi ya Tanzania Prisons, walipoteza dhidi ya Ruvu Shooting na wakapoteza dhidi ya Young Africans ambao ndio wapinzani wao. Lakini mwisho wa siku namba zao za sare ndio ambazo ziliwasaidia kuto kupoteza matumaini ya ubingwa. Young Africans wakapoteza ubingwa msimu uliopita kwa tofauti ya alama 9. Kwa msimu huu mpango ambao wamekuja nao na wameonekana wako tofauti ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakicheza kwa kuhakikisha wanaondoka na matokeo mazuri katika michezo mbalimbali na wameboresha eneo lao la ushambuliaji. Ukitazama maingizo mapya kwa maana ya Fiston Mayele ameimarika sana na ameendeleza Ubora bado Heritier Makambo hajaingia moja kwa moja kwenye kikosi, bado hajaonesha kitu kwa dakika chache ambazo amekuwa akipata. Unamwangalia Jezidu Kapel Moloko, namna ambavyo anacheza katika winga ya kulia akisaidizana vizuri na Juma Shaban beki namba 2 wake huyo. Ubora ambao wameendelea kuonesha inaonyesha kabisa namna gani ambavyo wamejipanga katika daraja kubwa sana kwa namna ambavyo wanashambulia. Kwa hiyo Young Africans msimu eneo ambalo wameimarika zaidi ni eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia namba ya mabao ya msimu uliopita wakiwa na michezo 7 iko tofauti na namba ya msimu huu. Msimu huu wameonekana wao kufunga mabao mengi zaidi, na hata ukitazama timu ambayo imefunga mabao mengi msimu huu wao ndio vinara, wakifuatiwa na Mbeya City, ambao Mbeya City wao wamefunga mabao takribani 9. Mbeya City wao ndio wako nafasi ya pili katika timu ambazo zimefunga mabao mengi msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Young Africans wamejipambanua. Lakini pia rekodi ya kipekee ambayo Young Africans wako nayo ni timu ambayo pia imefungwa pia mabao machache. Wamefungwa mabao machache wakiwa wamefungwa takriban mabao 2, na katika huo msimamo wa kufunga mabao machache wako wao Simba Sports Club na Coastal Union. Katika msimamo wa kufunga mabao mengi wako wao Young Africans mabao 12 wakifuatiwa na Mbeya City kama namna ambavyo nikujuza mabao 9. Baada ya hapo zinakuja timu zenye mabao 8 kwa maana ya Simba Sports Club sambamba na Polisi Tanzania. Maeneo hayo machache ndio ambayo yameifanya Young Africans kuimarika zaidi, na kubwa zaidi ni kwa namna ambavyo wachezaji wao katika eneo la kuzuia wamekuwa wakihusika zaidi kwenye kutengeneza mashambulizi mengi. Ukitazama mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto amehusika kwenye kupiga hizi forward pass katika michezo mingi ambazo zimeenda kuzalisha nafasi za mabao katika michezo ambayo michezo. Hata ukirejea bao la pili ambalo alifunga Fiston Mayele, forward pass imetoka kwake. Kwa hiyo ni katika mazingira hayo ambayo Young Africans wametengeneza. Ukirejea Dickson Job, kuna moja ya mchezo dhidi ya Geita alipiga forward pass ambayo kumwekea Kibwana Shomari akaenda kutengeneza bao. Huo ni mchache kati ya ubora mkubwa ambao, hiyo ni kuhusiana na ubora ambao Young Africans wamekuwa nao msimu huu. Mchezo wao unaofuata ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unaenda kutoa taswira halisi nani kuendelea kuwa kileleni. Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji matokeo zaidi katika mchezo huo kuliko Young Africans. Mchezo ukitamatika kwa sare, Young Africans atakuwa na faida, lakini mchezo ukitamatika kwa Simba kuibuka na matokeo ya ushindi ndiyo itamsaidia zaidi yeye kufika kileleni mwa msimamo. Nini kitaenda kutokea? Nini kitaenda kujiri? Tusubiri. Ni Disemba 11 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, watani wa jadi wanaenda kukutana. Simba Sports Club wakitaka kujiimarisha zaidi ili kusogea, na ukitazama fomu ya Simba ameanza kurejea taratibu taratibu, amekaa, amekuwa anaonekana wachezaji utimamu wao si mkubwa sana, lakini kitu kizuri zaidi wameendelea kukusanya alama, na ndo namna ambavyo timu ya ubingwa inatakiwa kuwa. Unawezekana ukawa haupo kwenye ubora mkubwa, wachezaji hawaoneshi performance ya hali ya juu, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwa namna gani timu inakusanya alama tatu. Licha ya Young Africans kuwa bora zaidi msimu, lakini unaweza ukaona tofauti ya alama baina yao na Simba ni alama tatu, na huenda mchezo unaofuata ukaleta taswira halisi ya nani anaenda kuwa kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.